Haleluya.
Amen.
Chumba kile ninachokumbuka kilikuwa ni store, na wakati mimi nahamia walikuwa wanafugia kuku. Haleluya. Kwa sababu hata siku ambayo nakuja nimeshalipa kodi, wakaniambia usijali, tutasafisha, tutafanya hivi, mambo yatakwenda vizuri. Lakini siku ambayo nafika kuhamia nakuta yule kuku bado yupo mle. Haleluya.
Amen.
Sasa waliposikia mwenyewe amekuja sasa, wakakimbia wakatoa kuku, leta fagio, papa papa, wakafagia tu juu juu ili pang'ae. Sasa mimi nafika pale nasikia harufu ya mavi ya kuku, harufu ya kuku. Itabidi nika sina muda sasa, nikaenda dukani nikachukua sabuni ya 200 ya Omo, nikadeki vizuri na nini, nikaweka hapo. Mama alipokuja nikamwambia mama, tunaanza maisha hapa. Tukakaa pale. Huku tunamtumikia Mungu, huku nahubiri Injili. Haleluya.
Amen.
Mvua ikinyesha usiku, ilibidi mimi na mama tuamke. Yeye achukue kama ni beseni, kama ni nini, tuweke kwenye kitanda panapovuja, halafu tusubiri mvua ikate, baadaye tuendelee kulala. Haleluya. Lakini nikitoka nje nahubiri Injili kwa uvumilivu.
Amina.
Inafika wakati chakula inakuwa ni ngumu kwa sababu kazi hatuna, hakuna pesa, tunakula tu. Wakati mwingine mara moja, wakati mwingine anakula mtoto, lakini nikitoka nje nahubiri Injili, tunaenda mbele.
Amen. Amina.
Amina.
Haleluya. Ni siri yangu na Mungu wangu.
Amen.
Amina.
Amen.
Tukaenda hivyo, yakaanza maneno, tukafukuzwa pale, tukahamia sehemu nyingine. Tukaenda tena kwa shida, tukafukuzwa tena, tukaenda sehemu nyingine. Haleluya.
Amen.
Hiyo ya tatu ilikuwa kali zaidi, kwa sababu hela ilikuwa ni kupatikana ni ngumu sana. Haleluya. Na wakati huo inawezekana washirika tayari nilikuwa nao, lakini hela ilikuwa kupatikana ni mtihani. Kwa siku mshirika huyo amekukumbuka, amekutumia 2000, unaenda unatoa pale, inatoka 1500 Tigo Pesa, halafu unaenda kwa mama lishe na bakuli lile la ubwabwa lile. Haleluya. Nanunua maharage ya 500, alafu buku lile tunaweka unga na nini, tunakula. Kesho yake mimi nahubiri Injili. Haleluya.
Amen.
Mama ananiuliza, sasa maisha haya mpaka lini? Mbona kipindi kile tuna kazi, maisha yalikuwa yanaenda vizuri. Yaani sasa hivi tulipoingia kwenye kazi ya Mungu, yaani ndio mambo yamekuwa ni magumu kweli. Haleluya.
Amen.
Unajua inakatisha tamaa kwamba baba unapokosa hela ya kuendesha familia vizuri, wakati mwingine sabuni zimeisha, unasubiri we, unakuja kupata kasabuni kamoja, unafua chache chache unaacha. Haleluya.
Amen.
Tunaenda tunahubiri Injili. Siku moja walikuja wageni na hela hakuna, tutafanyaje? Nikamwambia tutakwenda tu. Sasa nilikuwa na mwanangu wa kiume. Haleluya. Yeye ikifika wakati wa chakula, hata kama hela hamna, anaenda kushika ile bakuli nyekundu. Anakuja analia, anakwambia baba, nataka chakula. Kwa hiyo inabidi mimi nichukue lile sasa. Naingia kwa mama lishe, hata kama sinaambia mama, weka chakula huko, hela yako nitakuletea. Haleluya. Tunarudisha, wanakula, wanalala. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mama ananiambia tutafanyeje? Kama watu tushawaomba sana, ndugu tushawaomba sana hela na hakuna mafanikio. Haleluya.
Amen.
Mimi nakwambia ndugu yangu, usicheze na Mungu Bwana. Haleluya. Usicheze na Mungu hata mara moja. Nilimwambia mama, hili jambo lina wakati wake. Litaisha. Litaishaje mimi sijui, na wewe hujui.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa leo hii mimi natoka nyumbani, yani Mungu afanye muujiza, unakaa nyumba ambayo ni upande mzima, vyumba vitatu, choo ndani, si upande mzima.
Nikitoka pale sebuleni nakuta kuna unga wa kiroba hiki hakijafunguliwa, hiki kingine ndio kinakaribia kuisha. Chakula kimejaa, namkumbusha mama, unakumbuka. Usicheze na Mungu Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usicheze na Mungu kabisa. Uamini unakwenda kutokea wapi, ila unayo akili kujua mimi ninapita. Unapokwenda kutokea upajui.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo watu wakikutana na mimi barabarani, wengine wanashtuka, wanasema ndio huyu, wanasema ndio huyu mchungaji Peter. Usicheze na Mungu Bwana. Yesu anasema atawachukua baadhi yenu, atawatupa gerezani. Ndani ya siku 10 uwe mwaminifu.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndio anasema leo kwenye kanisa kuna kila hali ya kukatisha tamaa kwenye maisha yako. Kuna kila hali ya shida kwenye maisha yako. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu ana njia nyingi za kumfanikisha mtu. Unajua mimi nikiwaambia watu hivi, una habari kwamba sasa hivi pale nimehama ninakaa. Yaani mtu akija, kuna rafiki yangu mmoja mwinjilisti alikuja juzi nyumbani, tulipotoka akaniuliza swali, akaniambia mchungaji, imekuwaje kuwaje mpaka umefika huko? Kuna mshirika ulimwombea akatoka mapepo, akafunguliwa, akakupa sadaka, imekuwaje?
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa sababu watu wamekariri njia za mchungaji kufanikiwa mpaka mtu aje na mapepo hapo ana hela zake sasa. Ana mapepo amepagawa na kwambia na ugonjwa pa, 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 limetoka. Jamani sasa nimeshatolewa pepo. Sasa mchungaji vipi hapa? Hapo bwana tu kama unavyoona. Haleluya.
Amen.
Jamani, Mungu ana njia nyingi kweli kweli.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nikamwambia hapa mshirika hajatolewa pepo wala hajapandishwa pepo.
Amina.
Huu ni wakati wa Bwana umefika, lazima nitoke. Yule amekuja mshirika hajaja, nitatoka. Na mimi nakwambia na wewe utatoka, hata kama imeshindikana kupata kazi, lakini muda ukifika tu utatoka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inawezekana hata ukikaa ndani leo unawaza hivi, tuombe jamani washirika hapa wende hela zao. No, hata wakija maskini. Lakini mimi nataka nikwambie, maskini hao wanaweza wakafanya kitu kikubwa hapa kanisani cha kutisha. Dunia ikajua kuna watu sehemu fulani. Haleluya. Mungu anataka cha kwanza tupendane, cha pili tuwe waaminifu tunapoingia kwenye dhiki, kwenye matatizo na shida mbalimbali. Kuna watu wako lazi kupindisha injili kwa sababu tu wameshaona kuna kitu fulani. Mimi walikuja wengi wananiambia wengine, huyu mchungaji naomba uniombee, kuna nyumba yangu ile ikiuzwa tu mimi nakwambia cha kwanza nitakuja hapa nitafanya kitu. Mwingine anasema mchungaji naomba niombee, na kifanya hivi nitakuja nitafanya hivi. Kwa hiyo inawezekana hizo ni njia ambazo unaziona tu. Unajua katika njia kuu kunakuwa na nyingine ndogo ndogo ambazo zinajitokeza, lakini kuu huwaga inaonekana ni hii ya kunyosha. Hizi nyingine ndogo ndogo unaweza ukapita zisitokee mwisho, zikafika mahali kuna ukuta hakuna pa kutokea. Hizo ndogo ndogo tu, lakini njia kuu ni kazi ya Bwana kuitenda. Kwa hiyo shika tu habari ya kazi ya Bwana, hayo mengine achana nayo. Kama kuna mtu amefunguliwa ameleta, shukuru Mungu, hajaleta, shukuru vile vile. Kazi yako ni kuhubiri injili pale pale. Kama kuna mtu unamwona ana hela zake anakuja, wewe mwambie kanuni ya Bwana inasemaje. Mtu akitaka kumtumikia Mungu lazima aache dhambi, achana naye, amekubali au amekataa, ametoa shukrani sawa. Maana kuna watu wao wanatoa shuhuda, wanasema ya kwamba kuna mama fulani alikuja akafunguliwa, anafika sehemu fulani akatoa majenereta akafanya sijui nini, na unaweza kusema kwa nini asije mtu kama huyo akaja kwangu? No, huyo inawezekana sio wa kanisa hilo, maana akija hawezi kuyafuata ya kanisa hilo, hata tamani ule usomi wake na mambo yake ayapitishe hapo mahali, na hilo swala haliwezekani, maana ndio limezaa dini nyingine ambazo sio sahihi, ndio zimepotosha mafundisho kutuletea na ubatizo mwingine ambao sio sahihi, kwa sababu ya kuwaheshimu watu ambao walikuwa wana vitu, lakini kanuni ya Bwana, muda ukifika lazima ufanikiwe.
Amen.
Haleluya. Sasa hivi sawa, waache watukane. Sasa hivi sawa, waache waseme. Lakini mimi nasema hivi, hata kama unatazama hapa mahali huoni mtu anayetaka kuokoka hapa, na mmeshawahubiria watu hawataki kuja hapa, mimi nasema hivi, Mungu atainua wengine, watatoka Uganda, watatoa na ndege, watakuja hapa kusali. Wao watatoka Kenya, watatoa ndege, watatoka hapa kusali. Maanake Mungu ana watu wengi, sio tu.
Fungwa kwa mambo madogo. Amekataa, sawa, amekataa kama Biblia inavyosema, akikataa achana naye, kunguta na mavumbi, mwache, usimlazimishe. Wako wengine watakuja, watatoka pande za mbali, watafika hapa, watasema tunaulizia kanisa fulani liko wapi, wataelekezwa, watafika na magari yao. Hao watakao kazi yao ni kuchungulia. Sasa amekuja nani jamani? Tunasikia huyu ni waziri wa Uganda, amekuja hapa kweli? Si unamuona amekuja na mabadiliko, yuko hapa anasali, anatia hapa, anafuata ya hapa. Tusichanganyikiwe, maana kila jambo lina wakati wake. Cha msingi tuvumilie kwenye shida mbalimbali, tuvumilie kwenye tabu, tuvumilie, tusifadhaike, tusiogope eti kwamba itakuwaje, siji niache kusali. No, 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 usipoteze muda, vumilia tu, wewe vumilia. Itafika wakati utakula mpaka utakimbia, chakula kitajaa nyumbani kwako, utakimbia, na kwamba utakuwa na nyumba hata zingine unashindwa ukalale ya wapi, maana zimejaa, zimekuwa nyingi. Kama ni magari yatakuwa mengi, unashindwa upande lipi uache lipi, maana ni wakati wa Bwana. Usipoteze muda wako shughulika na hayo. Mungu akasema analeta, analeta. Ndio maana anasema nitaamuru baraka zikufuate, hata ukiwa shambani itakuja tu, hata ikiwa mjini utakuja, maana ni wakati wake. Usipoteze muda. Shetani anatoa uchochoro, anakuambia pita huku, maana ndio kwa wenyewe. Ukipita unafika mahali umekwama, mambo yameharibika na huduma umeshaipoteza. Usipoteze muda, kaa kwenye kusudi la Bwana, maana Mungu ana kanuni zake. Ndio maana anakuadharisha na kwamba anasema ziki itakuwepo, lakini ina muda wake.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo utafika mahali watakuheshimu, watakuita kwenye makanisa yao, tena utakuwa mialiko itagongana gongana tu, unashangaa huyu kaita, huyu kaita, sasa unashindwa uende wapi? Maana ni wakati wa Bwana. Wakati ule ulikuwa umefichwa uonekane. Sasa Mungu akasema okay, ni wakati wake. Pamoja na kumficha amevumilia kule kule, hajatenda dhambi, hajaasi, ameshika kusudi la Bwana, atoke sasa ili aangaze sasa katika Tanzania na watu wajue kwamba neno langu liko kwake. Na ni kweli utatolewa huko hata kama umefichwa kwenye mapagara, utatoka tu, usiwe na wasiwasi. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi siku moja nilipita pale sebuleni nikashika kiuno. Nakuta pale michele sijui nini tena mingine unakaa unatafakari pale, mingine unasikia na washirika wa kanisani hawana nguvu, hawana uwezo. Wamenunua kilo yao sijui robo ya sukari, unasikia mchungaji yeye, tumekuja bwana, tumekuja nyumbani, tumeleta hiki bwana. Haleluya. Nachukua na kile tunaweka. Amen. Lakini kipindi hicho ilikuwa ni tabu. Unatoka nje huoni kitu. Jiko limenuna. Watoto wanalia. Unakwenda unakopa mahali. Tena wengine watakusema, watasema jamani yule mchungaji anapenda kukopa kweli. Sawa, ni wakati wa kukopa. Maana utafika wakati wa kukopesha. Na utakopesha tu kama Biblia inavyosema ya kwamba hutakopa tena bali utakopesha mataifa. Ila huo wakati lazima upitie ili sasa uwe mnyenyekevu. Utakopa kwa watu, utakwenda huko watasema tukamfilisi. Ni kweli, kwa sababu ni wakati huo, maana hakuna njia nyingine zaidi ya kuvumilia kumtumikia Masihi. Hakuna njia nyingine, usikate tamaa.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna njia nyingine. Unafika mahali huoni njia. Hakuna. Hapa sasa hivi huoni mwimbaji akija hapa, lakini kuna kipindi watafuulizana, oh, nina CD hii, unajua hii track yangu iko vizuri, naomba niimbe hapo. Sasa hivi huoni chochote tena, hata ukialika wengine hawaji. Haleluya. Wanaokuja ni wale ambao Roho amewakusudia waje. Haleluya. Ndio wanakuja, lakini mimi nataka nikwambie usiwe na wasiwasi. Wewe njoo hapa, hubiri Injili. Poteza muda wako kwenye maombi. Kesha kwenye maombi, kesha kwenye maombi, kesha kwenye maombi, kesha. Maana Mungu akitupa nafasi, siku moja tulikuwa tunahubiri tu habari za kufundisha habari za maombi. Haleluya. Kesha. Maana mimi kipindi hicho napita kona yayo, usifikiri nimelala, hakulaliki. Nikasema kitaeleweka tu. Nipo kanisani. Narudi nyumbani napishana na sungusungu. Ha, mchungaji fulani, bwana ndio narudi. Ha, haina shida, haina shida. Narudi nyumbani. Wakati pia kuna geti limefungwa. Haleluya.